Ya, asante ndugu yangu, karibu wana na mpita wa Afrika. Mimi ni mwalimu wako rafiki, freelance lecturer, mwanaharakati wa ukombozi wa fikra ya Mwafrika, Dr. Prince Katega wa pili. Prince ni Mlangira, yani mwana wa ufalme. Kule kwetu Kagera huko kuna Walangira, ma princes and princesses. Umesema kuchinja sio issue. Issue ni unafanya nini baada ya kuchinja? Sasa mimi nasema sio baada ya kuchinja, kabla ya kuchinja. Unachinja kwa ajili gani? Unachinja kwa ajili ya kula nyama tu? Hata bucha wanachinja kwa ajili ya kuuza. Tunapoongelea sadaka, yeah, tambiko, sacrificial offering, yeah. Huwezi kuchinja kabla eti unasubiri baada ya kuchinja. Hapana, kabla. Sababu okay, sijui Korani sijui vizuri, lakini Korani, sorry, Biblia, kwa sababu mimi Bible scholar, yeah. Kabla hawajachinja waliambiwa wachinje. Kwa nini? Walisema mmekaa utumwani mwaka 400, ya hamjapata solution. Sasa solution ni hii, mtachinja na ile damu ile ndio itawakomboa. Ndio maana blood sacrifice. Damu ina nguvu sana. Kwa sababu wanyama wote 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 wana damu. Nafikiri hata wadudu nao wana damu, na nyoka na damu. Damu ndio nguvu. Ule uhai uko ndani ya damu. Kwa hivyo damu ina nguvu ya kutimiza mambo, kumaliza mashaka. Sisi Bukoba, hata ukitaka kufanya rafiki, wanasema rafiki wa hiari, familia na familia, mnataka sasa muwe ndugu. Tunakata kwenye kitovu, tunachukua ile kahawa kama mwani, tunatia, unachinja hapo, unachana kidogo kwenye kitovu, unapaka damu, alafu mbili, kahawa mbili, unampa yule anakula na wewe unakula. Damu ni agano kubwa. Ndio maana Wakristo wanasema mwana kondoo wa Mungu aondoaye dhambi ya dunia. Kwa hiyo ni mwana kondoo, ni damu yake. Kwa hiyo unatakiwa kabla hujachinja ujue unachinja kwa sababu gani. Una matatizo, una mambo magumu, au una furaha, unataka kufurahi, kuonyesha appreciation ya maisha kwa Mungu, unachinja mnyama, damu ile. Kwa hiyo sio kwamba uchinje kwanza afu eti inafuata nini. Hapana, ukishachinja unakula, ndio kinachofuata. Lakini kabla ya kuchinja, ndio maana sisi tunasema ushirikishe mizimu hai, wazee, bibi na babu zako, unawaalika kwenye kikao kile. Ni spirits, wanasikia, wanajua, nishajibu hata hapo kabla. Wanasikiliza, wanasikia, wanajua kuna binti yetu, kuna kitukuu chetu au mjukuu wa kitukuu anataka kufanya jambo lake, anachinja ile damu. Damu inasema, damu inaongea. Kwa hivyo kwanza uwe na madhumuni, unachinja. Na huwa tunasema kabisa, na kuna namna hata ya kuweka, usije kama hujui vya kufanya, nitafute namba yangu ya simu kama hauna ni 0715 35 30 76, au ya msaidizi wangu nyuma ya kamera. Tunao wataalamu ambao wanajua kila kabila wanafanyaje, mnachinjaje, mnyama anakaa wapi. Sisi kwetu tunaweka mlangoni, kwenye mlango kabisa wa kutokea katikati pale ndio mnyama anakaa. Na mnyama uende kununua sokoni tu leo, lazima at least akae kwako angalau siku nzima, au acclimatize, aonekane kama ni wa pale. Kama hauna kondoo, unajua kondoo hapatikani sana. Kwa hiyo ukinunua kama Dar es Salaam uenda kusuyu Vingunguti, lete nyumbani akae. Na tunasema unamuosha, unamlisha hata chumvi, unampurify ili afanye kazi ya ukombozi. Akomboaye ni mnyama, ni damu ya mnyama. Tunaona kama hivyo Kristo nini, yani sitaki kuwalaumu, lakini wanasema badala ya damu tunakunywa divai. Damu, damu na hatuinywi, tunaimwaga, inafanya ukombozi. Kwa hiyo kabla ya hujafanya, sema nataka nini? Mashamba yangu yalete baraka, magombano, matafarakano ya familia yaishi, mambo yangu yaende, mwili wangu uwe sawa. Basi unaita wazee wako, bibi na babu, upande wa baba na mama, na wakaribisha kwenye ile sadaka, na unapika chakula cha asili na mnakunywa hata pombe ya asili, afu mnachinja ile nyama mnakula. Sio lazima mmemalize wote. Tuna visehemu sehemu vya nyama vile lazima viwepo. Sisi kwetu haya tunatia kwenye mti, njiti, kama unavyoona mshikaki, naweka vipande 9 9. Watu mnakula, mnagawana moja kwa moja, tena tushikwa mkono, unafanya hivi, unafanya hivi.
Sasa ukitutafuta tutakueleza rafiki yangu. Ya.